Kwa hiyo unapotoa mfano wa Yanga kwamba ili Yanga iweze kuwa kwenye piki yake basi lazima awepo Khalid Aucho. Kwa maana yake akiwepo Khalid Aucho ndipo utapomwona Pacome Zouzoua, utapomwona Stephane Aziz Ki, utapomwona nani katika ubora wao. Lakini kukosekana kwake yeye itabidi wale wafanye kazi ya ziada mpaka kuwa katika ubora zaidi.
Sasa hivi goalkeeper akiwa na mpira kwa ajili ya goal kick, anao mpira mkononi kwa ajili ya goal kick, anaweka chini ili aupige sasa. Akafanya uzembe wake, ule mpira ukaingia kwenye wavu wake. Katika kuupiga ukaingia kwenye wavu wake, ile nini?
Sitaishagusa.
Kaweka mpira chini, katika kuupiga ukaingia kwenye wavu wake.
Kamba hiyo sikaugusa
Kamba. Mpira anao mkononi sasa. Ana uwezo wa kuurusha. Kaurusha kwa nguvu ukaingia kwenye goli la timu pinzani, ile nini?
Ile mpaka uguse. Yaani mpaka uguse watu.
Moja kwa moja huo hujaguswa.
Yaani mpaka uguswe na mtu mwingine.
Usipoguswa Sio goli.
sio goli.
Kwa maana yake mpaka uguswe. Bana, kwa wale ambao ndo mnajifunza funza mpira, mjui mpira, mnadonyoa donyoa, mmemsikia jamaa. Ule mpira ule sio goli.
Mpaka uguswe.
Mpaka uguswe. Ni unadhani ni sheria gani inawachanganya sana watu hawaelewi vizuri? Natamani kuelewesha.
Offside.
Offside. Kitu gani kuhusu offside unatamani kuelewesha?
Sio watu tu, hata mwenyewe sielewi sababu offside inachanganya sana, sio sisi mpaka maarifa duniani. Mpaka VAR yenyewe inachanganya. Yaani hivi si unaona VAR ile imeletwa kwa sababu ya offside pia inachanganyikiwa VAR yenyewe. VAR inachanganyikiwa kwenye offside. Ni tukio ambalo alielezeki. Yaani kila mtu ana sheria yake na anapohukumu. Na ukimsikia anakuwa ana pointi ya msingi.